Ladies and gentlemen, I take this opportunity to welcome you to our 29th Ogalo Annual Fire Conference that begins from 2nd to 7th December. Please don't miss this opportunity to interact with the great move of the Holy Spirit. Welcome to this great move of God.
Amina.
We can sit in the presence of the Lord.
Unaweza keti uweponi mwa Bwana.
We are sharing from the book of Mark chapter 10,
Nashiriki kitabu cha Marko 10
verse 46 to 52.
46 hadi 52.
Read from Kiswahili version.
Nasoma kitabu kwa Kiswahili, Marko 10 kuanzia 46 hadi 52. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
I want us to emphasize verse 50.
Nataka tuzingatie sana mstari wa 50.
And he cast away his garment and rose and came to Jesus.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
We want to share on the message changing your status.
Tunataka kushiriki ujumbe kuhusu kubadilisha hali yako.
The Bible talks about Bartimaeus the blind.
Biblia inazungumzia kuhusu Bartimayo kipofu.
This man was blind.
Huyu mtu alikuwa kipofu,
He could not see,
hangeweza kuona,
but he had good earsight.
lakini masikio yake ilikuwa sawa.
He heard that a charismatic preacher was passing by,
Alisikia kwamba mhubiri wa Kipentekoste anapita,
and he positioned himself in a place where he could see Jesus.
akajiweka kwa nafasi ambayo angemuona Yesu.
The Bible says when he saw the procession of the Lord Jesus coming,
Biblia inasema alipoona msafara wa Yesu ukija,
he raised up his voice
aliinua sauti yake
so that Jesus could capture his attention.
ili Yesu akapate kumzingatia.
And the Bible says he was charged by the people.
Na Biblia inasema kwamba aliambiwa na watu,
People were constraining him not to make noise.
watu walikuwa wanamzuia.
Sometimes when you have a problem, you cannot hold back.
Wakati mwingine ukiwa na shida huwezi kuzuia,
You will do what it takes to come out of your problem.
utafanya kile ambacho kitakugharimu kutoka katika ile nafasi ama kutoka ile shida ambayo uko ndani,
Even if it means shouting,
hata kama ni kupaza sauti,
even if it means running, you run.
hata kama ni kukimbia utakimbia,
Even if it means rolling on the ground.
hata kama itamaanisha kujivingirisha kwa sakafu.
Sometimes some of the things people do are meant to release their emotions.
Wakati mwingine vitu ambavyo watu hufanya viko pale kutoa hisia zao.
You see a grown-up person running anyhow.
Naona mtu mkomavu anakimbia ovyo ovyo,
and crying. To many Christians,
analia. Kwa Wakristo wengi
crying is lack of faith.
kulia ni kukosa imani,
But it's not lack of faith, it's releasing emotions.
lakini sio kukosa imani, ni kuachilia hisia.
Sometimes when you pass through an issue in life
Wakati mwingine unapopitia katika hali kwa maisha
that have afflicted your inner man,
ambayo imesumbua mtu wako ndani sana,
it is important to cry.
ni ya muhimu kulia.
Don't stop when people are crying.
Usikome ama usisimame wakati, usinyamazishe watu ambao wanalia.
Don't stop when somebody is crying.
Usisimame wakati mtu analia.
Usisimamishe mtu ambaye analia, but encourage him to cry, allow him to heal very fast.
Usisimamishe, usimamishe mtu ambaye analia. Mtie moyo ili umruhusu ama imruhusu apone haraka.
Men are dying very fast. Wanaume hufa haraka because they believe they are strong and they cannot release their emotions.
Wanaume hufa haraka kwa sababu wanaamini wako na nguvu, hawezi achilia hisia zao.
Men don't complain.
Wanaume huwa hawalalamiki,
They think complaining is for women.
wanafikiria kulalamika ni kwa wamama,
And they don't share what they have in their hearts.
hawashiriki kile ambacho wako nacho moyoni mwao.
So they cause what is called inner explosion.
Yaani sasa wanasababisha kile ambacho tunaita mlipuko wa ndani.
Men don't cry.
Wanaume hawalii
And they don't share their problems.
na huwa hawashiriki shida zao.
In fact, people we interact with in the church are women, not men.
Watu ambao tunahusiana nao kanisani ni wamama, sio waume,
Because men think they are strong.
kwa sababu alikuwa anauvutia Yesu amuone.
And the Bible says when Jesus met him,
Biblia inasema Yesu alipokutana naye alimwambia, unataka nini?
he told him, "What do you want?" He said, "I want to see."
Alisema, nataka kuona.
And Jesus told him,
Yesu akamwambia,
"Cast away your garments."
tupilia mbali vazi lako.
He was carrying a garment of desperation,
Alikuwa amevalia ama amebeba vazi la kusononeka,
a garment of begging,
vazi la kuombaomba,
a garment of poverty.
vazi la umaskini.
For him to assume a new status, the old garment must go.
Kwake yeye kuingia katika hali mpya, vazi la kale lazima lingeenda.
There are people who have never experienced change in salvation
Kuna watu ambao hawajawahi kupitia mabadiliko katika wokovu,
because the old nature has not been cast away.
kwa sababu utu wa kitambo haujaondolewa,
They are still putting on the old garment.
bado wanavalia ile vazi la kitambo.
For you to experience change in your life,
Kwako wewe kuhisi mabadiliko katika maisha yako,
the old garment must be cast away.
vazi la kale lazima liondolewe.
You know, garment is very important.
Unajua vazi ni la muhimu sana.
Let me show you something about garment before I begin to preach.
Nikuonyeshe kitu kuhusu vazi kabla sijaanza kuhubiri.
What is the purpose of a garment?
Makusudi ya vazi ni nini?
Garment is meant for identification.
Vazi liko pale kwa kukutambua wewe.
When you put on a garment, I've seen the choir, they have uniform.
Unapovalia vazi, nimeona kwaya wako na uniform.
The purpose of that uniform is to identify you.
Makusudi ya hiyo sare ni kukutambua.
If you go to hospital, people, if you are admitted, you are immediately given a new garment.
Ukilala hospitalini unapewa vazi mpya,
It's simply to give you identity where you are.
ni kukupatia utambulisho mahali upo.
Everywhere, if you are a police officer, you are given a garment.
Kila mahali, kama wewe ni askari unapewa vazi.
The purpose of any garment is to identify you.
Makusudi ya vazi lolote ni kukutambua wewe.
There are spiritual garments and physical garments.
Kuna mavazi ya kiroho na mavazi ya kawaida.
The way you identify In the physical world is the way you identify in the spiritual world.
Jinsi inavyotambuliwa katika ulimwengu wa kiroho, ndivyo hivyo unatambuliwa katika ulimwengu wa kawaida.
So garments are very important.
Mavazi ni muhimu.
A garment gives you confidence.
Vazi inakupatia ujasiri.
What you are putting on gives you confidence.
Kile unavalia kinakupatia ujasiri.
If it is a wrong garment, it steals your confidence.
Kama ni vazi mbaya, linaiba ujasiri wako.
So what the devil does is to give people wrong garments so that they may not have confidence in the Lord.
Kile shetani anafanya ni kupatia watu vazi ambalo sio la sawa, ili wasiwe na ujasiri.
When you have a wrong garment, even if you are saved,
Kama uko na vazi ambalo sio la sawa, hata kama umeokoka,
you lose your confidence in God.
unapoteza ujasiri wako kwa Mungu.
So many people in the church,
Watu wengi kanisani
though they are saved,
ndio wameokoka,
but they are putting on a wrong garment that has made them to lose confidence.
lakini wamevalia vazi ambalo sio la sawa, ambalo limewasababisha wamepoteza ule ujasiri.
So a garment determines your status.
Yaani vazi linatambua hali yako,
It determines how people rate you in life.
inaashiria watu wanakuchukuaje kwa maisha.
When you are putting on, what you put on brings your rating.
Unapovalia kile unavalia inaashiria utachukuliwa vipi.
People will look at you the way you are putting on.
Watu watakutazama kulingana na vile umevalia.
Your garment determines your position.
Mavazi yako inaashiria nafasi yako,
Just as it is in the physical world,
vile ilivyo katika ulimwengu wa kawaida,
that is how it is in the spiritual world.
hivyo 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 katika ulimwengu wa kiroho.
The way you put on when you appear in public,
Vile unavalia unapoonekana katika umma,
it will give you your rating.
itasababisha unachukuliwa vipi.
People will look at you the way you are putting on.
Watu watakutazama vile unavalia.
That's why the thieves today and robbers,
Ndiposa leo wezi na wanyang'anyi
they know how to package themselves.
wanajua jinsi ya kujikusanya.
Even if they use a vehicle, they use a Prado.
Hata kama wanatumia gari, wanatumia Prado,
So that when they appear in public, you don't have to doubt them.
ili wanapoonekana katika umma msiwe na shauku nao.
What am I saying today? That your garment gives you value.
Nasema nini leo? Vazi lako linakupatia udhamana.
Ambia jirani yako vile umevaa inakupatia tu udhamani. Bwana asifiwe. The way you put on gives you value.
Vile unavalia inakupatia udhamana,
It also gives you confidence.
inakupatia pia ujasiri.
When you are putting on well, you have confidence.
Ukivalia vizuri uko na ujasiri,
Ambia jirani yako kama umevaa vizuri, it gives you confidence.
inakupatia ujasiri.
So how you put on brings your value.
Jinsi unavyovalia inaleta udhamana wako.
So when Jesus had talked to Bartimaeus, healed Bartimaeus,
Wakati Yesu alikuwa ameponya Bartimayo,
he told him, put away your garment.
alimwambia ondoa vazi lako.
The old garment must go.
Vazi la kale lazima liende.
He was known as a beggar in Jericho.
Alikuwa akijulikana Yeriko kama muombaji,
He was known as a blind man.
alikuwa amejulikana kama kipofu.
Now the blindness has gone.
Sasa upofu umeenda,
It means his status had changed.
namaanisha hali yake imebadilika.
He needed to be rated in a new way.
Itakana wamchukulie kwa njia nyingine.
I have come to say, put off the old garment.
Nimekuja kusema futilia mbali, ameweka kando ile vazi la kale.
You can be the church and you are carrying the garment of sickness.
Unaweza kuwa kanisani umevalia vazi la magonjwa.
In the spiritual realm, you see yourself as a sick person.
Katika ulimwengu wa kiroho unajiona mgonjwa,
That is the garment you are putting on.
hilo ndio vazi umevalia.
You must put away the wrong garment that the devil has given you.
Lazima uondoe ile vazi mbaya ambayo shetani amekupatia.
You see, it is the devil who has given you that garment, not God.
Ni shetani amekupatia hilo vazi, sio Mungu.
John Chapter 10, verse 10.
Yohana 10:10.
I paraphrase.
Yatafupisha tu.
The devil cometh, but to steal, to kill, and to destroy.
Shetani huja kuiba, kuua na kuangamiza, lakini nimekuja, bali nimekuja
But I have come, but I have come to give you life and life abundant.
kupatia maisha na maisha kwa utele.
When Jesus comes in our lives,
Yesu anapokuja kwa maisha yetu
he gives us a new garment called the garment of salvation.
anatupatia vazi jipya linaitwa vazi la wokovu.
Our status must change
Hali yetu lazima ibadilike katika upeo wa kiroho.
in the spiritual realm. What is this?
Haleluya!
You should not be known by the old garment.
Usijulikane na mavazi ya kale ya kitambo,
A woman of bitterness and anger.
mama wa machungu na hasira.
You see, you carry that garment inside your heart.
Unabeba hilo vazi moyoni mwako,
The way you think in your heart, that's the way you are.
vile unafikiria moyoni mwako, hivyo ndivyo ulivyo.
I've come to say this morning, the devil will deal with you according to the way you think in your heart.
Nimekuja kusema asubuhi hii, shetani atakabiliana na wewe kulingana na jirani. Badilisha hali yako
By the way you think.
kwa kupitia kwa njia unayofikiria,
The way you rate yourself.
jinsi unavyojipima.
Let me tell you, brother, if you don't raise your standard, the world will raise your standard.
Nawaambia wapendwa, usipoinua kiwango chako, ulimwengu utainua kiwango chako.
Let me tell you, brother, if you don't raise your standard, people will raise your standard.
Wacha niwaambie wapendwa, usipoinua kiwango chako, watu watainua kiwango chako.
Tell your neighbor, raise your standard.
Ambia jirani yako, inua kiwango chako.
Let people know what you want.
Wacha watu wajue kila ambacho unataka.
Kama hujui kile unataka kwa dunia hii, people will show you what you will lead your way.
Watu watakuongoza njia.
You must be rated in the right way.
Lazima upimwe kwa njia sawa.
Turn with me Zechariah chapter 3, verse 1 to 5.
Zakaria 3:1-5. Maandiko inasema hivi, Zakaria 3:1-5. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
I want to show you how garments are very important.
Nataka nikuonyeshe jinsi mavazi ni muhimu.
Whatever you are putting on can make you overcome or lose.
Chochote unavalia inaweza kufanya ushinde ama upoteze. Mstari wa pili, Bwana akamwambia Shetani, Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizo zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Mstari wa 5. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu.
Look at what attracted the devil in the life of Priest Joshua.
Angalia kile kilichovutia shetani kwa maisha ya Yoshua.
First, he was not putting on the priestly garment.
Kwanza hakukuwa amevalia mavazi ya kikuhani.
Whatever you are putting on can attract the devil.
Chochote unachovalia kinaweza kuvutia shetani.
I tell sometimes people,
Wakati mwingine naambia watu,
if you are a woman and you are putting on like a guy, you will see people whistling behind your back.
kama wewe ni mama unavalia kama kasichana, utasikia watu wakupigia vita.
What am I saying? Whatever you put on can attract the devil.
Chochote unachovalia kinaweza kuvutia shetani.
He was not putting on a priestly garment.
Hapo amevalia vazi la kikuhani.
And the Bible says the devil was sitting on his right hand.
Na Biblia inasema Shetani alikuwa amekalia mkono wake wa kuume.
The right hand is the hand of authority.
Mkono wa kuume ni mkono wa mamlaka,
The hand of power is the hand of dominion.
mkono wa nguvu, mkono wa kushinda wa utawala.
The devil was ruling in the life of the priest Joshua
Shetani alikuwa anatawala kwa maisha ya kuhani Yoshua,
because he was not putting on the right garment.
kwa sababu hakuwa amevalia vazi la sawa,
He was putting on filthy garments.
alikuwa amevalia mavazi chafu.
Let me tell you something, brethren.
Na niwaambie kitu wapendwa,
When you begin to dream you are always in rags, take care.
wakati unapoanza kuona kwamba kila wakati umevalia matambara,
The devil is bringing the garment of shame in your life.
shetani analeta vazi la aibu kwa maisha yako.
He is not bringing glory, he is bringing shame.
Haleti utukufu, analeta aibu.
You see yourself running in rags.
Unajiona unakimbia kwa matambara.
The garments depict what you are in the spirit.
Mavazi inaonyesha jinsi ulivyo katika upeo wa kiroho.
What are you in the spirit realm?
Wewe kwa ulimwengu wa kiroho wewe ni nani?
You cannot amount to anything when you are in rags.
Hawezi fanyika chochote ukiwa kwa matambara.
Be careful about the dreams you dream when you are asleep.
Makinika sana na zile ndoto ambazo unaota wakati umelala.
He was putting on filthy garments.
Alikuwa amevalia mavazi chafu
And the enemy came in his way.
na adui akaingia kwa njia yake,
He took dominion of his life.
akachukua utawala wa maisha yake,
He began to rule in the life of the priest Joshua.
kaanza kutawala katika maisha ya kuhani Yoshua.
To change your status, you must change your garments.
Kubadilisha hali yako, lazima ubadilishe mavazi yako.
Ambia jirani yako, ambia jirani yako ndio ubadilishe status yako, you must change your garment.
Ndio ubadilishe hali yako, lazima ubadilishe mavazi yako.
Let me tell you, brethren, we are living in a dispensation
Tangu wapendwa, naishi katika nyakati
where people put on anything.
watu wanavalia chochote,
Some people have never been respected
watu wengine hawajawahi heshimiwa
because of the way they put on.
kwa jinsi ile tu wanaovalia.
You must value yourself.
Lazima ujithamini.
Garments gives people value.
Mavazi yanapeana watu dhamana.
When you have good garments, I tell you, when you go, people will give tears for you because your garments have given you value.
Wakati uko na mavazi mazuri, nakwambia popote unapoenda watu watakupatia kiti, kwa sababu mavazi yako imekupatia udhamana.
It is better to be casual.
Ni heri uwe tu mtu wa kawaida,
It's better to be casual according to you.
ni heri uwe mtu wa kawaida kulingana na wewe,
But garments will give you value.
lakini mavazi itakupatia udhamani.
The way you put on.
Ngalau itanda lazima
Sasa ukitembea na bibi yako
tena na mwazi wao
wanaona umevaa slippers ya blue na red, hata kama wewe ndio ulimnunulia nguo, mtu atafikiria wewe ni mfanyakazi wake. Sema, ambia jirani yako nguo zinaleta uthamani. Proper dressing gives us confidence.
kuvalia vizuri kunatupatia ujasiri.
Let me show you something about dressing.
Tani kuonyesha
Isaiah 61 verse 3 to 4.
Isaia 61:3-4. Andiko inasema hivi:
It gives you identification and confidence.
na kupatia utambulizi na ujasiri. 61:3-4 inasema hivi: Kuwaagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi.
To appoint unto them that mourn in Zion. Zion is the church.
Sayuni ni kanisa.
And to give them a beauty for ashes, and oil of joy for the mourning, and the garment of praise for the spirit of heaviness.
Vazi la sifa badala ya roho ya uzito.
There are people mourning in Zion.
Kuna watu ambao wako Sayuni.
For God to change their status, He must change their garments.
Kwa Mungu kubadilisha hali zao, lazima abadilishe mavazi yao.
They have been mourning in Zion.
Wamekuwa wakiomboleza Sayuni,
But God is coming in Zion to beautify them.
lakini Mungu anakuja Sayuni kuwarembesha.
He is adding beauty on those who mourn in the church.
Anazidisha, anaongeza urembo kwa wale ambao wanaomboleza kanisani.
How does He change their status?
Anabadilisha hadi hali zao
By restoring the things they lost.
kwa kurejesha vitu ambavyo wamepoteza,
So that He changes them from the spirit of heaviness to the spirit of praise.
ili awabadilishe kutoka kwa roho ya uzito hadi roho ya sifa.
You can never praise God unless your garment is changed.
Hawezi sifu Mungu vazi lako lisipobadilishwa.
Because when you are carrying heaviness in your heart,
Wakati umebeba uzito moyoni mwako,
there is no way you can praise God.
hakuna vile unaweza msifu Mungu.
When there are things that have not been resolved in your heart,
Wakati kuna vitu moyoni mwako ambavyo havijasuluhishwa,
when there is anger burning in your spirit,
wakati kuna hasira inatoka katika moyo wako, hauwezi sifu Mungu.
you can never praise God. So what God does is that He changes our garment.
Kile Mungu anafanya, anabadilisha vazi letu,
He beautifies us again.
anaturembesha tena,
He removes heaviness in our hearts.
anaondoa uzito moyoni mwetu
And He puts on us the garment of praise.
na anatuvalisha vazi la sifa.
You will now begin to sing like David.
Unaanza sasa kuimba kama Daudi
That I was glad when I was told to go to the house of God.
kwamba nilifurahia nilipoambiwa kwenda katika nyumba ya Bwana,
Because now the garment of David has been changed.
kwa sababu vazi la Daudi limebadilishwa.
I have come to say this morning, you can be in praise and worship.
Nimekuja kusema asubuhi hii, unaweza kuwa katika sifa na kuabudu,
But praise and worship cannot be sweet until your garment is changed.
lakini sifa na kuabudu haiwezi kuwa tamu vazi lisipobadilishwa.
God must change whatever we are putting on.
Mungu lazima abadilishe chochote ambacho tunabadilisha.
The shame in our life, the pain in our life, the rejection we are carrying in our heart,
Aibu kwa maisha yetu, uchungu kwa maisha yetu, kukataliwa ambapo tumebeba moyoni mwetu,
so that He gives us, He beautifies us and He gives us the garment of praise.
ili aturembeshe na tupe vazi la sifa.
That wherever we are, we glorify God.
Wakati wote tulipo tunamtukuza Mungu,
Because we know where He has brought us from.
kwa sababu najua mahali ametutoa.
He picked us from nothing.
Alitutoa kwa bure.
Where He picked you, that was another garment.
Mahali alikutoa ilikuwa vazi lingine,
That shame was another garment.
hiyo aibu ilikuwa vazi lingine, magonjwa ilikuwa vazi lingine.
Sickness was another garment. You must accept where God has removed you from for you to praise Him.
Lazima ukubali mahali Mungu amekutoa kwa wewe kumsifu.
But there are people who have never rejoiced in salvation
Kuna watu ambao hawajawahi furahia katika wokovu
because they have not appreciated where God has moved them from.
kwa sababu hawajashukuru mahali Mungu amewatoa.
It is sin to trivialize what God has done in your life.
Yaani ni dhambi Kutotambua kile Mungu amefanya katika maisha yako, kwamba kuna utukufu.
When God has blessed you, walk like you are blessed.
Wakati Mungu amekubariki, tembea kana kwamba umebarikiwa.
May you realize your status has changed.
Utambue hali yako imebadilika.
You see, let me tell you, we must cast away the old garments.
Wacha nikwambie, lazima utupilie mbali vazi lako la kale.
Mavazi ya kitambo tunatupa, aibu ya zamani tunatupa, frustration za zamani tunatupa. Our status has improved.
Hali yetu imebadilika.
The Calvary Revival Ministries Ogalo warmly welcomes you to our annual fire conference scheduled to take place from 2nd to 7th December, spiritual year 2025. Come and be a partaker of what God is about to release in this season of grace and revival. Karibuni sana. Guest speakers include Bishop Dr. Wawire from Mbale, Bishop Dr. Moses Wangila all the way from Naivasha, Bishop Dr. Alfred Juma all the way from Tanzania, among many other anointed servants of God. Prepare your heart, invite a friend, don't miss what God is doing. Karibu.